Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Ni kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani yetu, tunapoweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe hutuongoza na hutupigania katika maisha. Tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 5 mstari wa 13 hadi 15. Siku moja Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, aliona ghafla mtu mmoja amesimama mbele yake na upanga uliofutwa mkononi mwake. Yoshua akamwendea akamuuliza, "Je, wewe ni wetu au ni wa adui zetu?" Naye akamjibu, "Wala wenu wala wa adui zenu, ila mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu na sasa nimewasili." Yoshua akainama chini akasujudu, kisha akamuuliza, "Bwana wangu, unataka mimi mtumishi wako nifanye nini?" Huyo kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu akamwambia, "Vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni patakatifu." Yoshua akafanya hivyo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu na sasa nimewasili. Mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu na sasa nimewasili. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu amewasili. Kama kuna chochote ambacho kilikuwa kinatutishia maisha, kamanda amewasili. Yule ambaye ni jeshi la Mwenyezi Mungu amefika. Kwa hivyo shetani hatatusumbua. Shetani hatatupimia maisha. Watu wanaotusumbua hawataendelea kutusumbua. Kamanda amewasili. Na sio tu kamanda, ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu.
Amewasili. Jue kuna watu wengine wakiwasili, lazima mambo yabadilike. Lazima story ibadilike. Lazima story ifanye nini? Ibadilike, kwa sababu ni timu, ni security, ni jeshi la Mwenyezi Mungu litaweka mambo in order. Huyu kamanda ni malaika Mikaeli. Ni mpiganaji, mpambanaji, mpiganaji hodari katika jeshi lake Mwenyezi Mungu. Ndio huyu unayesoma katika Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 kisema kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu kamanda Mikaeli ni mpiganaji hodari. Kumbuka ni jeshi la Mwenyezi Mungu. Kule mbinguni alipigana. Alipigana na akashinda Ibilisi, shinda lile joka na kulitupa kutoka mbinguni. Kumbuka ili joka lilikuwa na jeshi lake, lilikuwa na timu yake, lakini malaika Mikaeli na malaika wake waliwashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni jeshi hodari, ni kamanda hodari. Kamanda nini? Hodari.
Kamanda hodari. Sasa huwezi tuingilia tukiwa na kamanda wetu. Shetani, Ibilisi, joka haliwezi likatuingilia, tuko na kamanda wetu na amewasili. Kama Ibilisi amekuwa akitubabaisha, ajue kwamba kamanda amewasili, na kuwasili kwake kutabadilisha kila kitu. Kuwasili kwake kunabadilisha kila kitu. Mwana Padre Pio, usiogope. Umeyapitia mengi, umepitia changamoto nyingi, lakini saizi kamanda amewasili. Na vile nimesema, kuwasili kwake anaenda kubadilisha mambo. Kuwasili kwake anaenda kubadilisha mambo. Kuwasili kwake hali zitabadilika. Ibilisi, joka hataendelea kututesa. Hataendelea kufanya nini? Kututesa. Tumsifu Yesu Kristo. Hataendelea nini? Kututesa. Huyu kamanda ndio yule aliyesaidia Danieli. Ukisoma kwenye Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa 12, wakati Danieli alifunga na kusali, Mungu alituma majibu yake, alimpa malaika ampelekee majibu, lakini mfalme wa Persia alimzuia njiani asifikishe majibu kwa nani? Kwa Danieli. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, kuna wakati tunasali Mungu anajibu maombi yetu, lakini sisi hatupati. Kumbe mfalme wa Persia amesimama njiani kuzuia usipate majibu. Kuzuia haya majibu yasikufikie. Kuzuia majibu yasifanye yasikufikie. Lakini tunapoendelea kusali, Danieli alipoendelea kusali, Mungu alifanya kitu. Malaika Mikaeli, huyu kamanda, alikuja kubadilisha kila kitu.
Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21, lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoona yanahusu wakati ujao. Yanahusu wakati ujao. Kamanda alikuja kufungua njia. Hautazuia baraka za Danieli. Hata sisi, kamanda amewasili. Kama kuna yeyote ambaye anazuia baraka zetu, anazuia tusipate majibu kutoka kwa Mungu. Mfalme wa Persia ni nguvu za kiuchawi, nguvu za kiuganga, za ushirikina, watu ambao wanapenda mambo ya giza. Wako kwa wivu, wako na mawivu, wako na roho mbaya, hawataki mtu apate chochote, hawataki tupige hatua katika maisha, taka tubaki tuko mahali pamoja. Lakini kamanda amewasili. Kamanda amewasili. Kuwasili kwake kunaenda kubadilisha mambo. Kuwasili kwake kunabadilisha hali zetu sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwasili kwake kunabadilisha mambo. Sasa unaposikia kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu amewasili, ni baraka kwetu. Ni baraka kwetu kwa sababu hali yetu haitabaki the same. Amekuja ili kutupigania. Amekuja ili kututetea.
Amekuja ili kututetea, amekuja kutupigania, amekuja ili kutuwekea mambo yetu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kuja kutuwekea mambo yetu vizuri. Kwenye hili somo letu leo, Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, aliona ghafla mtu mmoja amesimama mbele yake na upanga uliofutwa mkononi mwake. Yoshua akamwendea akamuuliza, je, wewe ni wetu au ni wa adui zetu? Naye akamjibu, wala wenu wala wa adui zenu, ila mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu na sasa nimewasili. Yoshua alikuwa karibu na mji wa nini? Wa Yeriko. Sasa kamanda amewasili, na ukiendelea kusoma somo huko mbele sura ya 6 utaona jinsi ukuta wa Yeriko unaangushwa. Yoshua alipoambiwa hivyo kwamba yeye ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu na amewasili, nimekuja kwa mission, kuna kazi nimekuja kufanya. Yoshua akainama chini akasujudu, kisha akamuuliza, Bwana wangu, unataka mimi mtumishi wako nifanye nini? Hilo ndio swali mimi na wewe nitafaa tuulize, tufanye nini? Kamanda amewasili na amewasili kwa ajili yangu na wewe na sisi wote, tufanye nini? Kamanda amewasili. Huyo kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu akamwambia, vua viatu vyako kwa maana mahali unaposimama ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo, mwana Padre Pio. Tunauliza kamanda tufanye nini? Amesema tuvue viatu. Kuvua viatu ni toba. Kwa hivyo pia hata kwenye maombi ya leo, ingie kwenye toba. Mahali umesimama hapa pamebadilika, ni patakatifu. Kwa hivyo lazima nawe pia uwe nini? Mtakatifu. Vua viatu. Viatu vya uongo, viatu vya masengenyo, Viatu vya chuki, viatu vya wivu, viatu vya kujichanganya na mambo machafu. Aina yote viatu ambavyo umevivaa, vua, toba. Mwana Padre Pio kwenye maombi ya leo, ingia kwenye toba. Tunaambia Mungu atusamee. Ambia Mungu akusamee. Mungu hawezi kutuma kamanda afike alafu na sisi tuendelee katika maisha ya dhambi, maisha machafu. Hapana. Kamanda amewasili. Kwa hivyo vua viatu, tuingie katika maisha ya toba, tutubu, Mungu aweze kutuondolea dhambi zetu na tukae vizuri. Yoshua alifanya hivyo kukataa. Ndio maana hiyo sura ya 6 inayofuata, Yoshua anaangusha ukuta wa Yeriko. Kamanda amewasili. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, vile kamanda amewasili, atubadilishie mambo, tukae vizuri, tuishi vizuri, tuishi maisha matakatifu, na kamanda atatupigania. Hata ukuta wa Yeriko ambao uko mbele yetu, ambaye ndio next project tunaenda kuuangusha. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba kila wakati tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwa neno lako. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia na moto wa Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Mungu, umetuambia kwenye somo kwamba kamanda amewasili. Hali yetu sio nzuri, tuko na changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi. Lakini kamanda wake Mwenyezi Mungu anapowasili, naomba akabadilishe kila kitu, atuwekee vitu in order. Kamanda anapowasili atusaidie kuondoa nguvu za giza, vitu za kiuchawi, vitu za ushirikina, vitu za kufunga maisha yetu, kufunga familia zetu, kufunga watoto wetu, zikaondoke zote. Kamanda anapowasili, naomba aturekebishie maisha. Kule ambako ibilisi joka ametutesa, kamanda anapowasili atuwekee mambo vizuri. Pia kwa njia ya kipekee, Mungu, tunavua viatu, tunaomba toba na msamaha kule ambako tumekukosea, kule ambako hatujafanya vizuri, hatujawajibika, tunaomba toba na msamaha. Tusamee Mwenyezi Mungu. Maana kuwasili kwa kamanda kumebadilisha hali yetu. Ground ni takatifu, nasi pia tunaomba tuweze kuwa watakatifu.
Endelea kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Endelea kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Kamanda unapowasili, tutetee na tupiganie. Tunaomba amani, tunaomba uponyaji mwili na roho, tunaomba baraka ya kazi ya mikono yetu. Omba kazi ya Mungu iendelee, isipigwe vita. Naomba tu mambo makubwa ya Mungu yazidi kutendeka katika maisha yetu. Mungu, tunakutumainia wewe, tunakusadiki wewe. Kamanda anapowasili anyamazishe kazi za kishetani. Njia zifunguke na mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka. Natangaza surprise miracles juu ya maisha yenu. Miujiza mikubwa ya Mungu iendelee kutendeka katika maisha yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, endelea kutuombea kuwasili kwa kamanda, kuwasili kwa kamanda wa jeshi lake Mwenyezi Mungu, akatupiganie katika maisha, ili mwovu shetani asije akatuona au asije akatufikia hata kidogo. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, tuombee, tuombee kabisa mbele ya mwanao Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, kweli kamanda amewasili, tusiogope. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.